Sasa basi, mimi naomba sana ndugu zangu, hasa wakuu wa wilaya, halmashauri zetu mko hapa, viongozi, naomba swala hili tulitilie maanani. Chumba hiki ambacho tunafanyia mkutano wetu, ukiweka vizimba vya kawaida tu kuanzia kwenye ukuta huu hadi waandishi wetu wa habari walipo hapa, chumba hiki unaweza kupata milioni 5 mpaka 6.5, na wahakikishie hicho kitu. Kwa hiyo hebu tuangalie chumba hiki kina vizimba vingapi hapa, kimoja na vingine. Kwa uwekezaji ambao wamekuja nao wenzetu hawa wa wizara, Nelson Mandela na bodi, wanatambua kwamba mwananchi mmoja mmoja akijenga uchumi wake, basi uchumi utajengeka kuanzia mwananchi mmoja hadi kwenye wilaya hadi na mkoa hadi kitaifa. Sasa basi, nitaomba sasa sisi tujitokeze sana katika kusimamia neema hii. Je, sisi viongozi tuko wapi kushawishi vijana hawa kwamba na wao wawe ndio mstari wa mbele kuweza kuchangia uchumi wa taifa hili? Sasa mimi naomba viongozi wenzangu tushikamane wa mkoa huu tuibadilishe Kagera.
Ni matumaini ya wizara yangu kuwa kuanzishwa kwa kituo cha umahiri katika utafiti na ubunifu kwenye tasnia ya mifugo, uvuvi na ukuzaji viumbe maji mkoani Kagera kutasaidia kutatua changamoto za utafiti, ugani na ubunifu kwa dhumuni la kuongeza tija katika tasnia hizo ndani na nje ya mkoa wetu. Ushiriki wa mfuko wa kichocheo wa kilimo Tanzania TACT utasaidia kuongeza upatikanaji wa mitaji na uwekezaji. Hivyo tukio hili la utiaji saini hati hii ya mashirikiano kati ya wizara yetu, chuo cha Nelson Mandela, serikali ya mkoa, lakini pia wenzetu wa mfuko ni hatua muhimu sana katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika sekta ya uvuvi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaamini kuwa utekelezaji wa masuala yaliyoainishwa katika mashirikiano tutakayotia saini hivi punde yanakwenda kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto zinazoikabili sekta ya uvuvi ili iweze kuwa chachu ya maendeleo ya uchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Wizara inatoa ahadi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya kushiriki katika utekelezaji wa masuala yote ambayo yameainishwa katika makubaliano haya. Ninaamini kuwa timu ya wataalamu kutoka pande zinazohusika itakutana mapema ili kuandaa mpango kazi mahususi kwa ajili ya utekelezaji wa makubaliano haya. Napenda kuahidi wadau wote wa sekta ya uvuvi kuwa wizara yangu itaendelea kuunga mkono juhudi za wavuvi, wakuza viumbe maji, wachakataji na wafanyabiashara wa bidhaa za uvuvi ili ziweze kuwa na tija na kuleta ustawi kwa wadau wa mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo tangu mwaka jana tukawa tuna struggle kwenda nchi nzima. Sasa tukasema tuchague eneo la kuanzia la pilot ili tusindicate haya yote matano kwenye eneo moja tuyaone. Kwa hiyo tukachagua mkoa wa Kagera. Tulivyochagua mkoa wa Kagera na bodi ikapitisha, tukasema basi ngoja twende. Tuna syndicate kwanza, andiko lazima wakulima wakae vizuri, waweze kuandika miradi inayokopesheka. Tumetoa pesa, tunashukuru tumesyndicate na watu wa Nelson Mandela, wamekubali kutuandikia andiko la kutuambia kwamba mradi wa uvuvi wa Kagera unaweza ukapewa hela ukaendelea. Nawashukuru kwamba walikubali kuja na sisi kusyndicate. Nawashukuru sana Mandela. Lakini pamoja na hayo wakasema hiyo haitoshi. Ili kutatua hilo tatizo lako la nne lile nililosema kwamba mkulima hajakaa vizuri, wakasema tunaenda kuweka chuo kule ili tufanye utafiti wa hao samaki, tukwambie wapi uweke hela na wapi usiweke hela, na tuwe na utafiti endelevu.
Nia yetu sisi kuingiza swala la utafiti hapa ni kwamba tutoe matokeo ambayo haya matokeo yasaidie kiuchumi na sio kiuchumi tu, vile vile kiikolojia. Na ndio sababu kuanzia mwanzoni nimeanza kuzungumza masuala ya sustainable fishing, yani kwamba tunavuna wale samaki lakini tunahakikisha kwamba wanakuwa, hiyo inakuwa endelevu, na wale samaki wanakuwepo kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na hata kwa ajili ya wajukuu zetu kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tuko hapo Kuhakikisha kwamba masuala ya ekolojia na yenyewe yanachukuliwa katika huu mradi.